Yake Jalali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Ndugu zanguni, siku bado tunaongea katika utukufu wa siku 10 ya Dhulhijja. Imekuja hadithi kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku kwa Allah Subhanahu wa ta'ala kwake na utukufu zaidi, na Mungu anapenda amali Muislamu afanye katika siku hii, katika siku 10 hii ambayo Mtume anakusudia 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Kisha Mtume anasema faakthiru fihinna min at-tahlili, kithirisheni tahlil, maana la ilaha illa Allah, kithirisheni na takbir, Allahu akbar, wa tahmid. Yani Muislamu takiwa akithirishe kabisa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hii atakiwa Muislamu akithirishe katika siku hii. Na Abdullah bin Umar na Abu Huraira radhiallahu anhum jami'an walikuwa wanatoka katika sokoni wanadhihirisha takbiri hii na tasbih na tahmid sokoni, mpaka watu wanamfuata na wao wanahuisha sunna hii, wanyanyua sauti yao kwa takbir. Idhan ni siku ya kutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi kama tunaona ndugu zangu Waislamu katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surat Al-Baqara mfano amesema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, tajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku maadud, siku maalum, siku ambaye siku fulani ambaye idadi yake inajulikana, siku ya maalum ambaye ina idadi fulani. Allah akasema hivi, lakini aya hii inaongea katika haji, watu haji, faman taajjala fi yawmayn, kama atakaa siku hujaj baada siku ya Idi wanakaa siku mbili, watafanya ajala, watafanya fasta, wanaondoka haraka, fala ithma alayhi, hana dhambi. Lakini mtu anakaa kukamilisha mpaka siku 13, huyu ni anapata thawabu zaidi na hii bora zaidi. Na Allah ametaja katika aya nyingine kasema wayudhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, wataja jina Allah Subhanahu wa ta'ala katika siku maalum, ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Allah amemba achinje ile ngamia au achinje wanyama. Fa idha afadtum min Arafat fadhkuru Allaha 'inda al-mash'ar al-haram. Kisha kasema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Hii aya tano nimetaja madhumuni yake, mimi nakusudia aya hii, Allah ameunganisha katika ibada ya haji na kumtaja yeye, dhikr. Sasa siku hii siku ya dhikri, kama hadithi hapa imekuja. Na dhikri katika ibada ndugu zangu Waislamu nyepesi sana kwa binadamu ni dhikri. Kivipi? Ibada nyingine sala lazima uoge, usifishe, uchukue wudhu, uvae nguo, yani utayarishe. Ibada yote, somo vile vile. Lakini hii dhikr ni kutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitakiwi wewe unakaa sehemu yote unaweza kutaja Allah. Sehemu yote upo, uko na ndugu zako, rafiki zako, unakaa unapiga story, unakutaja Mungu na gari. Lakini sala huwezi, ibada nyingine huwezi. Sasa imani Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa na Harun alayhi salam, fala taniya fi dhikri, msiwazembe kunitaja mimi. Yani msilegee wewe Musa na Harun kunitaja Mungu. Fala taniya. Sasa sisi kumtaja Mungu, mtu kama hawezi kufanya dhikri na tasbih na tahmid kumsalia Mtume sallam, basi huyo mtu ni hatari. Ni ibada nyepesi kabisa. Na katika Qur'ani unaona Allah ametaja katika sura Al-Ahzab, minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirin, wametaja sifa wa Waislamu wote. Lakini wakati amekuja dhikri kasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, wale wanataja sana Mungu. Hayasema wasabirina kathiran, hakuna katika kathiri imekuja katika ibada nyingine isipokuwa dhikri. Maana yake nyepesi kwa ulimi wake wa kumtaja Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tunatoa wasia kwetu na kwenu Katika kumi hii tunatumia vipi? Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha sisi siku hii salama salmin. Wako ndugu zetu tunamjua kabisa, tuko naye Ramadhani, leo hatuko naye. Na sisi kwanza kufika siku hii Allah amekupa afya na amekupa uwezo kufanya ndani yake ibada. Lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Allah ametangaza Subhanahu wa Ta'ala, kama utanishukuru mimi nitakuzidisheni, na kama utakufuru basi shauri yako. Sasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hivi ile Mungu akuzidishe Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, inawezekana kumi ya hii ya mwisho ni mwanzo wa kuhudhuria makani, wewe upo. Sasa natakiwa fanyeje? Uwe makini sana, fanya amali nzuri, akaunti yako akhira weka amali nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku kiyama hatuwezi kutakuwa karibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nasabu yetu, kabila yetu, taifa zetu. Utakuwa karibu na Allah na rahma ya Allah na ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na pepo ya Allah, kwa sharti wewe umwamini Mungu na umtii Mola wake. Allah katika Qur'an anasema wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, ujueni binadamu kabisa katika mali zenu na watoto wenu huwezi kunikaribia mimi. Kama dunia leo watu wanamkaribisha watu kupenda kwa ajili ya mali, kwa ajili ya watoto, kwa ajili mambo mengine ya dunia, lakini Allah kwake hapana. Utakuwa karibu na Allah ila man amana, mtu ameamini imani kweli kweli na amefanya amali njema, ila man amana wa amila salihan. Miongoni Waislamu, shair anasema ad-dunya saa ij'alha ta'a wan-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Sema dunia ni saa, mjaze kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi anapenda tamaa, mkaniishe nafsi yako. Dunia sehemu ya kupita, sio sehemu ya kudumu. Na sisi tunagombana kwa dunia hii na tumesahau watu wetu wangapi tumemzika, rafiki zetu, wazazi wetu tumemzika. Hatuna kufikiria dunia hii sehemu ya kupita, sio sehemu ya kugombana, watu kufanyia fitna, wanaorogana, wanafanya shirki, sio sehemu ya kupita tu. Na kila mmoja atapita njia, ataenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tufanye amali njema kwa haraka haraka, ni kutasabaq lil khair, kushindana kwa mambo khairi, towe, tusaidie, tufanye ibada. Na natakiwa nafsi yetu tutahirishe, tusafishe katika hiqdi. Huwezi, Allah amempa neema watu, wewe huwezi kutoa neema ya Allah watu, anagawa neema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allahu al-mu'ti wa ana al-qasim, Mungu anatoa mimi na kugaweni tu khairi, lakini mimi khairi sitoi. Sasa leo tunahusudiana, leo bana ndugu wa ndugu hawaelewani, chuki, ndugu Islamu hawaelewani, ndugu tumbo moja baba moja hawaelewani. Shida wote ni moja tu, watu wameweka dunia mbele, wamesahau akhira na wamesahau watakutana na Mola wao. Na kila mmoja anatakiwa asafishe nia yake, amsamehe ndugu yake. Kama ndugu yako amekudhulumu, msamehe, ile wewe Mungu akusamehe. Msamehe ndugu yako, mfano kwa sababu mimi amenidhulumu huyu, sawa, usimsamehe kwa ajili ya yeye, msamehe kwa ajili Mungu akusamehe wewe. Kwani wewe una dhambi ngapi umeasi Mungu? Unaweza kuvumilia adhabu ya Mungu? Siku ya Kiyama siku nzito sana, na Allah katika Qur'ani ameweka wazi kitu yaumul faz'ul akbar, siku ya fazaa ya hofu kubwa kabisa. Mtume anaambia binti yake Fatima radhiallahu anha sallallahu alaihi wasallam, Fatima, niulize mali yangu hapa duniani, kila kitu nakusaidia, uwezi kila kitu naweza nayo mimi nakusaidia hapa, lakini akhira useme babangu mimi nabii, usitegemee mimi. Ya Safia, shangazi yangu Safia, niulize yote yote nataka mimi leo hapa duniani niweze kukusaidia, lakini akhira mimi sina uwezo wa kusaidia. Sasa ndugu zangu Waislamu, ndugu wengine wanagombana kwa mirathi, mtu mgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mgobeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, msamehe ndugu yako ili wewe akusamehe. Yani Allah katika Qur'an anasema faman afa, Yeyote amesamehe, wa aslaha, amerekebisha, fa ajruhu ala Allah, thawabu yake atapata kwa nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalili nafsi yako kwa ajili ndugu yako Waislamu, kwa ajili maslaha Waislamu. Dhalilisha nafsi yako kwa ndugu yako familia, ile kwa maslaha familia na maslaha wewe, Mungu akusamehe akupe thawabu kubwa sana. Na Mtume sallam ameulizwa imani gani? Imani, mtu kama ni imani tajuaje si mtume Allah? Faqala as-sabru was-samaha. Mtu ana imani madhubuti, maanake mtu anavumilia na anamsamehe watu. Ni hadithi rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Vile vile mtafute ridha ya Allah, na ridha ya Allah huwezi kupata mpaka uridhishe wazazi wako, kama Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ridha Allah fi ridha alwalidain. Kama mtu wazazi wako wako hai, mshukuru Mungu, au mmoja wao mshukuru Mungu, bado unayo line ya moja kwa moja kwa pepo. Mtume katika hadithi anasema katika dua Allah watu dua zao anakubali moja kwa moja, mzazi anamwombea watoto wao. Hizi ni fursa. Na ingawa watoto wako wazazi wako washatangulia mbele ya akhira, fanyie siku tukufu dua, sadaka, kila kitu. Ole wako Muislamu, ndugu yangu Muislamu, ole wako uje kumuudhi wazazi wako ndani ya kaburi. Maana imekuja katika athar ani salaf, imekuja kabisa wazazi wanapata ripoti wa watoto wao duniani, wanauliza kama mtu anakufa karibu, vipi watoto wangu duniani kule, wanagombana, anahuzunika sana, akasema Mungu mpe hidayah. Na kama sema watoto wako wako vizuri, anafurahi kukombeni dua Mungu. Sasa wazazi amekulea wewe, amehangaika na wewe, leo badala dunia hii umbe mfurahishe, ameshadoka duniani, katika kaburi usimuudhi tena wazazi wako. Kila mmoja aogope Mungu, na kama utaendelea hivi kichwa ngumu, na anajua aljazao min jinsi al-amal, na watoto wako wao watakukera duniani kabla hujafa. Kama wewe unamkera wazazi wako wako duniani, nataka watu waelewane. Mimi naongea na Waislamu wote, sisi ndugu, tuheshimiane, tupendane, tuvumiliane. Allah katika Qur'an anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun, tajalia baina yenu baina nyingine mtihani, je utavumilia? Uvumiliane kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ndugu wa damu, na tusilatu rahim, ndugu zetu tumsalimie, tumsamehe mtu ila akhirihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu anafanya hivi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala atapata katika siku 10 hii thawabu adhim sana. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu anamtaja yeye sana na kumridhisha yeye sana, na tuombe Mungu subhanahu wa ta'ala achukue roho zetu hali yeye ameridhika na sisi. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.